Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Jumatatu ya Pentekoste kanisa huwa linaliweka maalum kwa ajili ya kutafakari juu ya Bikira Maria, mama wa kanisa. Na injili inayotuongoza katika tafakari hii hutoka katika kitabu cha mwinjili Yohane sura ya 19 aya ya 25 hadi ya 34, na anawaalika kwa pamoja tutafakari juu ya mama yetu Bikira Maria, mama wa kanisa. Mama, tazama mwanao. Mwana, tazama, huyu ndiye mama yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, kanisa linapotupatia mwaliko wa kutafakari juu ya kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa kanisa, linatupatia pia fursa ya kutafakari mchango wa Bikira Maria katika maisha na utume wa kanisa. Ibada hii ya kumbukumbu hii hadhimu itusaidie kukumbuka kwamba maisha ya Kikristo yanafumbatwa katika fumbo la msalaba linaloazimishwa katika Ekaristi Takatifu. Na daima kanisa linapomtolea sifa na heshima Bikira Maria, mama wa Mkombozi, linathamini mchango wake mkubwa wa kuyasadaka maisha yake ili kutimiza mpango wa Mungu aliyemchagua afanyike mwili ndani yake ili kutukomboa. Maria kwa njia yake nyenyekevu na sauti yake, "Mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena," ulikuwa ni utayari wa kushiriki kikamilifu katika kazi hiyo ya ukombozi. Katika Injili hiyo ambayo nimeitambulisha hapo mbele, tunaonyeshwa ni jinsi gani Maria alikuwa tayari na thabiti katika kukabiliana na uchungu mkubwa wa kuona mwanaye mpendwa anakufa msalabani. Na pale chini ya msalaba tunaonja uthabiti wa tumaini la Maria. Inawezekana kwa ulimwengu wetu huu wa leo, walimwengu pamoja na wale wote walioshiriki katika kumtesa na kumuua Bwana wetu Yesu Kristo walifikiri labda pale msalabani ilikuwa ndio mwisho wake, bali kwa Bikira Maria haikuwa mwisho. Tumaini la Maria na uvumilivu wake ulifungua milango ya neema ya yeye kukabidhiwa kwa kanisa na kanisa kukabidhiwa kwake. Katika kukazia fundisho hili, Mtakatifu Agustino na Mtakatifu Leo Mkuu wanatufundisha kwamba Bikira Maria ni mama wa Wakristo wote ambao wamezaliwa kwa njia ya neema na kwa njia ya fadhila ya upendo, na kwamba Bikira Maria ni mama wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Umama wa Kristo na kanisa unadhihirishwa pale chini ya msalaba, Bikira Maria alipopokea upendo wa dhati kutoka kwa mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, na Yohane kwa niaba ya wengine wote, wakawa ni wafuasi na mitume wa upendo kwa njia ya mama yake. Bikira Maria ni mwanadamu wa pekee aliyeshiriki na aliyesimama na Yesu Kristo tangu mwanzo wa safari ya maisha yake ya hapa duniani alipomchukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na alikaa naye na kushiriki njia yake mpaka saa ile alipoiweka roho yake mikononi mwa Baba yake. Maria alikuwa akimtazama mwanaye kwa uchungu mkubwa na upendo wa kimama. Hivyo hivyo, Maria yuko karibu na kanisa kwa daima, akilitazama kwa upendo wa kimama na kuliombea hata ukamilifu wake. Tukumbuke kwamba Maria hakuliacha kanisa. Tukumbuke kwamba Maria hakuliacha kanisa la Mungu hata siku moja, katika furaha na hata katika magumu. Tukumbuke katika vita ya kwanza ya dunia, Maria alituletea ujumbe wa amani kupitia watoto watatu wa Fatima, yaani Lucia, Francisco na Yasinta. Ameendelea kuwatokea wanaye wapendwa Kwa nyakati mbalimbali na kuwapatia ujumbe mahususi kwa ustawi wa kanisa na ulimwengu, kama vile Mtakatifu Louis Maria wa Montfort, Mtakatifu Bernadetta Soubirous na hapo jirani kwetu Kibeho, Rwanda. Kama vile ambavyo Maria alimpenda mwanaye kifungua mimba, kama alivyomkinga na hatari mbalimbali, kama tukikumbuka kipindi kile ambacho Herode alikuwa anamtafuta Yesu ili amuue, Maria na Yosefu walipitia mahangaiko makubwa ili kumlinda na kumtunza mtoto Yesu, ili kuokoa uhai wa mtoto Yesu. Na kama alivyotambua mahitaji yake tangu akiwa mtoto, ndivyo anavyolipenda kanisa na kuliombea daima, kwa kuwa anatambua mahitaji yake. Mtakatifu Yohane wa Dameski anatualika tuweke tumaini letu kwa Maria, yeye mwenyewe akisali: nikikutumainia wewe, ee Mama wa Mungu, mimi nitaokoka. Nikilindwa na wewe, sitaogopa kamwe. Chini ya ulinzi wako na kwa msaada wako, nitapigana na adui zangu na kuwafukuza, kwa sababu ibada kwa ajili yako ni silaha iletayo wokovu, ambayo Mungu huwapatia wale ambao anataka waokolewe. Wapendwa ndugu zangu, mtunzi mmoja wa mashairi na kipenzi cha Mama Bikira Maria alitunga shairi zuri la kumsifu na kumpamba Maria akisema: tukimshangilia mwanao, e Mama wa Mungu, sote tunakuheshimu wewe kama hekalu hai. Kwa maana yule aimarishaye yote kwa mkono wake alikaa tumboni mwako, akakufanya uwe mtakatifu, akiwafundisha wote kuimba. Salamu, makao ya Mungu na Neno. Salamu, wewe uliye mtakatifu kuliko watakatifu wote. Salamu, hazina ya uhai isiyomalizika. Tuendelee kuliombea kanisa, mapadre, watawa, waamini na wote wenye kushika madaraka katika kanisa. Tuweke nia zetu katika moyo Imakulata wa Maria, ili moyo wa Maria uwe katika kila mmoja, ili kumtukuza Bwana, na roho yake Maria iwe katika kila nafsi ya mtu ili kumfurahisha Bwana. Bikira Maria, mama wa kanisa, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.